Lakini yako ni kwenda kuharibu jina yetu huko nje na mambo ambaye haina. Wazungu wamefanya yao, wamejaribu miaka 6 kutufunga, wameshindwa, wamesema hakuna kesi. Tosheka na haya, tosheka na haya, na urudi tujenge Kenya yetu pamoja, sio kwenda kuchafua kila saa. We are tired. Sisi tunataka a nation that is going to reconcile and heal. Hawajui ya kwamba kujenga ni ngumu, lakini kupasua ni dakika moja. Lakini hawana shida kupasua, hawana shida kupasua. Afadhali apasue apate uongozi, awe mkubwa. Ukubwa sio kiti jameni, ukubwa ni vitendo ambao unatendea wananchi ambao unataka kuongoza. Na hivyo ndivyo sisi twahimiza, ni nini unatendea wananchi? Ukiwa umetoka nchi yako unaenda kutembea nchi nyingine kusema wale ambao wanaongoza huko wangestahili kufungwa, si ukuja hapo utuambie hapa Kenya kwetu. Lakini bado kuna watu ambao hawafurahii dunia ikitulia, kwa sababu siasa zao ni siasa za kuchemusha watu, kuweka chuki, matusi. Ni kama watu watakula matusi. Na ndio nasema saa ingine mimi sijui kama watu wanafikiria yale wanasema au wanajua. Unataka tu uongozi, hata funga huyo ndio ati mimi nijitengenezee barabara. Hakuna barabara. Mungu ndio anapanga barabara ya kila mtu. Huwezi ujipangie kwa kutakia mwenzako mabaya. Omba Mwenyezi Mungu na uombe wananchi kwa njia tulivu. Uoneshe sera zako tofauti ya sera zako na sera za wale wengine. Na wananchi sio wajinga, wako na ujuzi wa kuamua ni nani wanataka na ni nani hawataki. Kama hawakutaki safari, we pumzika, wacha wale wengine waendelee. Mimi nimewaambia mara mingi, mimi nimewahi kusimama hii kiti nimeshindwa, na nikakaa nikatulia, nikasema wala Mwenyezi Mungu, basi sio nafasi yangu wakati hii, na nikakubali kushindwa. Sasa ninaongoza na nitaongoza mpaka wananchi waseme basi wewe tulia. Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi jameni? Ati tuwe tunachafuana hapa kila siku. Let us work together. Let us get Kenya moving ahead. Let us get our people moving to prosperity. Let us provide services to our people. Mambo haya ndiyo ya muhimu, na hivyo ndivyo tutaendelea. Na waseme hawatutishi.